Malalamiko ya Petit Money kuzuiwa kumuona mtoto wake kumbe yamegusa watu wengi ama yaligusa wengi na bado anaendelea kugusa watu wengi sana, kwa sababu Petit Money katika interview zake mbili ambazo nimezisikiliza zote ni design fulani hivi, hiyo imekuwa ni kama changamoto kubwa sana kwake anayoiface kwa kipindi hiki, na hajui afanye nini kwa sababu ameshapita sehemu kadha wa kadha, anaona kabisa hakuna msaada, huku akisema kwamba amemwachia tu Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio ishakuwa hivyo, lakini pia wale wenzake ni wana nguvu kwa sababu wana jina. Kwa hiyo kilichobakia ni yeye tu kutulia mpaka wakati wa Mungu ufike, jambo ambalo linasababisha watu wengi sana kujaribu kuvaa kiatu ambacho amekivaa Petit Money na kumsema sana Esma Platnumz. Nasema kwamba imewagusa watu wengi kutokana na hiki ambacho kimeonekana siku ya leo mara tu baada ya Mama Dangote, mama wa Esma Platnumz, mama wa Diamond Platnumz, bibi wa muhusika sasa huyo mtoto ambaye ni Taraji bana, kumposti huyu mtoto. Amemposti pale Taraji ambaye ni mtoto wa pili wa Esma Platnumz aliyezaa na huyo Petit kipindi ambacho alikuwa kwenye mahusiano, kwa sababu hawa watu walishawahi kufunga ndoa, nasikia mara mbili walishawahi kufunga ndoa. Kwa hiyo hata huyo mtoto ilikuwa ni halali kabisa wa ndoa, lakini sasa hivi hatujui ni kwa nini Esma Platnumz amekuwa na pingamizi juu ya huyu baba kumuona mtoto wake. Sasa Mama Dangote ameweza kuishare picha ya huyo mtoto ambaye ni Taraji, namna ambavyo anazidi kukua, huku watu wakimuonea huruma Petit Money na kusema jamani, mtoto anakuwa, alafu ona baba anazuiwa kumuona mtoto wake, anabaki tu kumuona kwenye picha. Kwa bahati mbaya ama nzuri, Petit Money sio kwamba ameblokiwa au sio kwamba ana ile, kuna kipindi nilikuwa namuona kama ana uhusiano mzuri pia na Uncle Shamte, na bila shaka kwenye hii familia sio kwamba ana mahusiano mabaya, sema tu shida ipo kwake yeye pamoja na Esma Platnumz. Sasa kama issue ipo kwa wazazi wenyewe kwa wenyewe, inakuwa ni ngumu sana kuisolve kwa hawa watu wengine. Kwa mfano Mama Dangote akaingilia hiyo issue, ama mfano Uncle Shamte ama Diamond Platnumz, kama vile ambavyo Soudy Brown alimuomba, kwa maana kwamba yeye kwa ridhaa yake basi azungumze na dada yake ili ya mambo aweze kuyamaliza, kwa sababu end of the day mtu ambaye anachafuliwa hapo na jina la Diamond Platnumz ndio ambalo linaloonekana kwamba ni dada wa Diamond, so Esma is Esma, ni dada wa Diamond Platnumz amemkataza bibi dadi wake kumuona mtoto wake ama kumhudumia mtoto wake. Kwa hiyo mengi sana yanaelezeka, hasa katika hii posti ndo nimepata kudhihirisha kwamba hii issue imewagusa watu wengi sana. Na katika hii posti nimemwona hata baba wa huyu mtoto amecomment pia kwamba forever bae, yani kwa maana kwamba apart from, yani ukiachana yote hayo ambayo yametokea, bado anaendelea kumpenda mtoto wake first born wake ambaye ni copy kabisa. Hata hapo ukimuona kwenye picha unaona kabisa ni mtoto ambaye anafanana baba kuliko mama. Yani hata rangi tu ule weusi ameuchukua kwa baba yake, ameuchukua kwa Petit na wala si kwa Esma. Esma unajua ni ana rangi nyeupe. Anyway, kwa Mama Dangote aliweza kupost hiyo picha then akaandika ajiaje, yani ameweka slide kama 6 hivi za picha tu za Taraji akiwa pale dukani kwa mama yake ama dukani kwao, then akaandika hivyo. Huku kwenye comment sasa watu wakaanza kucomment kweli kweli. Nimeona comment ya Petit ambaye ni baba wa mtoto aliandika forever bae, yani forever bae, kaeka na kimoja, yani kwamba yani ni kipenzi chake daima, hata kama ametokea hayo ya kutokea bado tu ataendelea kumpenda. Mbaya zaidi kama mama kule anapandikiza chuki kwa huyu mtoto, ndio inakuwa ni shida zaidi, yani hiyo italeta shida hata daima na daima. Lakini kama mama anaendeleza tu bifu na baba wa mtoto lakini mtoto ashirikishwe, basi haitoleta shida, kwa maana kwamba hata mtoto huyo baadaye anaweza akamtafuta baba yake. Huenda hata sasa hivi kwa sababu ni mtu mzima na maisha yake sio kwamba hajawahi kumuona babake ama hajawahi kuenjoy ile love ya baba, anamjua vizuri sana baba yake, na pengine mama yake anayapokea maswali mengi sana kuhusu baba yake, sema hatujui huwa anamjibu vipi. Anyway, Petit Money baada ya kuweka hiyo comment hapo, kuna huyu alikuja ka reply akasema pacha yako Petit. Huyu mwingine akamwambia bibi yupo kujifunza picha na macho matatu, kwa maana kwamba unafahamu Mama Dangote aliletewa simu iPhone na Diamond Platnumz aliletewa zawadi. Kwa watu wanasema anajifunza kupiga picha na hiyo simu. Romy Jons aliandika I love her, kwa maana kwamba anampenda anko wake. Soudy Brown akaja hapa, huyu naye alituleteaga interview ya Petit Money akilalama juu ya kutoruhusiwa kumuona mtoto wake. Soudy Brown akaandika, jamani, kila nikivaa viatu vya Petit havinitoshi, mtoto amenona namna hii, lakini baba haruhusiwi kumuona mwanae. Na watu wakamshambulia kweli Soudy Brown, wakamwambia unavivalia nini, tembea peku kama Mrisho Mpoto. Yaani kwa sababu amesema kila akivivaa viatu vyake havimtoshi, yani kila akivaa viatu vya huyu Petit yani vinakuwa vimtoshi, sababu unamwona kabisa mtoto amenawiri, amenona, alafu unabaki tu kumuona kwenye picha yani jamani mambo ni mazito kweli kweli. Huyu hapa anasema kamuone wewe badala yake, yani anamshambulia Soudy Brown sasa. Huyu anasema Sudi, sasa kama angekuwa hajanona ndio asimuone, acheni kuingilia familia za watu, haya wahusu. Huyu anasema ila Sudi unavimbwanga. Huyu anasema kwamba Soudy Brown anajidanganya, hao mtoto mwenyewe wa kike na anamjua baba yake vizuri mno, wataria mpaka damu zitawatoka na mtoto atasepa kwa baba yake. Unaona? Huyu anasema kwamba Soudy Brown, sasa viatu vya Petit vikufae wapi na yule mfupi na mguu wake mdogo, we nenda katafute vya Diamond anagawa kule kwa makabati yake, usituchoshe. Wanasema kwamba Sudi mwisho wa kublock ukomage. Mwingine akasema utamwona, atamwona tu, si mwanae, ni muda tu. Kwa watu wakawa wanamshambulia hapa Soudy Brown, lakini comment nyingine za huku chini, huyu hapa alicomment akasema kwamba anafanana na baba yake jamani, yani kwamba mtoto anafanana na baba yake. Huyu alicomment akasema huyu mtoto ni mzuri, tatizo unamvalisha kama mtu mzima na baki kujiuliza ni mtoto ama mtu mzima. Huyu anasema mapengo kama mlango wa jela jamani. Huyu anasema mashallah kamekuwa karembo kanavyozidi kukua. Huyu anasema kama kamtu mzima hapo ni hayo mapengo ukute miaka 10 anayo. Huyu anasema huwezi amini hakina baadhi ya meno. Mwingine anasema katoto kamefanana na baba yake hapa Esma kazidiwa. Huyu anasema huyu mtoto ashukuru Mungu kazaliwa sehemu kuna vipesa. Angezaliwa sehemu hamna pesa, sijui sura yake ingekuwaje. Wanaona comment atamani muone mtoto wako. Huyu anasema anyway, wanasema kibonge hiki kina sura ya utu uzima. Wengi sana wamecomment wanasema kwamba sura ni ya baba yake. Wanasema mpelekeni kwa baba yake mapema cause hamchelewi kuwakana baba yao halisi kama kwa mzee Abdul. Yeye anasema yani kwa kweli anafanana na wakuache. Wanasema hivi aruhusiwi baba mtoto kumuona mtoto wake jamani. Kwa wengi sana wamefeel sorry. Wanasema kwamba mbona unampa nguo zako avae sasa kawa kama mtu mzima jamani. Kuna nguo ambayo amevaa hapo watu ndo wameijadili, unaona? Kwa iko hivyo. Baba amecomment hapo kwenye page ya Mama Dangote. Kwa unaona kabisa sio kwamba ameblokiwa ama sio kwamba uhusiano kati yake na hii familia umekufa. Sema tu uhusiano kati yake na mzazi mwenzake ndo haupo, jambo ambalo ni kama wanaona kabisa halistahili wala mtoto hastahili kupitia hayo mambo, zaidi tu anaumizwa kwa sababu sio kwamba hakumbuki yale mapenzi aliyokuwa anayapata kutoka kwa baba yake. Yaani watoto wanakuwa na kumbukumbu zaidi na wanakumbuka zaidi matendo kuliko hata maneno ambayo wananenewa, unaona? Yaani vile wanavyo, yani ni rahisi sana kukariri vile vitendo. Kwa hiyo ni situation ambayo watu wengi sana wanamuonea huruma Petit, na ndo kama hivyo akiona tu picha basi yeye kwake anashukuru kwa sababu kwa mwaka mzima anakwambia hajamuona. Sio kwa picha, yani ni kwamba tu yani kuwa na mtoto, kuwa yani kupata ile moment kuwa naye, kufurahi naye na kadhalika, hata akimletea zawadi anashindwa namna ya kuzipeleka. Yani baba amezuiwa kufanya chochote kile kwa mtoto wake, sababu mpaka leo hatujui, tunaweza tukalaumu, kumbe kuna mambo makubwa kweli kweli ambayo yapo na hayastahili kabisa hata kuyasikia. Kuna mambo mengi sana ambayo yanakuaga hapa kati. Anyway, achilia comment yako jinsi unavyomuona mtoto ananawiri na kukua, alafu baba unaambiwa amezuiwa kabisa kumuona mtoto wake, lakini bado anaendelea kushow love hata anavyomuona hivyo kwenye picha, kuandika forever, yani kwamba milele yeye bado ni kipenzi chake. Comment yako ni hipi hapo? Kijaribu kuvaa kiatu cha Petit. Mary Joseph nikutakia.